Tunaenda kula na kunywa sasa. Muda huu andika ujumbe wetu tutakaoenda kujifunza. Tunaenda kujifunza juu ya habari ujumbe wetu na maneno machache, jitambue. Mwambie rafiki yako jitambue. Mwambie tena jitambue. Ndio ujumbe wetu. Tumemaliza hivyo, unajua. Hivi tunaenda nyumbani muda si mrefu. Kwa hiyo tunaenda nyumbani tukiwa ni watu ambao tumeji. Kama ulikuja ujitambue, unaondoka unaji. Sasa tunaenda kujifunza juu ya habari ya kujitambua. Jitambue. Individually, mtu mmoja. Jitambue. Ninapozungumza habari ya kujitambua, nataka kuzungumza juu ya habari ya kujielewa.
Amen.
Nataka kuzungumza juu ya habari ya kujifahamu.
Amina.
Mtu asiyejitambua, mtu asiyejielewa, huyo bado hajitambui. Wewe ni nani? Kazi yako ni nini? Kwa nini umeokolewa? Kazi ya kuokolewa. Kwa nini Yesu ameenda msalabani akakuleta wewe? Amekuleta wewe na mimi ili tujitambue, tumtumikie yeye. Sasa wakati tunaendelea kujifunza juu ya somo hili, nitaomba mmoja atafungua Zaburi 53 mstari wa 2, halafu utanisomea.
Zaburi ya 53 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, toka mbinguni aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili, amtafutie Mungu.
Amtafutaye Mungu. Nisomee vizuri baba. Niko kazini, mimi nimeajiriwa kazini.
Narudia. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Ndio. Amen. Mungu akiwa mbinguni ana kazi. Kazi ya Mungu akiwa mbinguni hana kazi nyingine, akiwa ameketi kwenye kiti chake cha enzi, kazi yake ni kuangalia yanayoendelea duniani ni mambo gani. Je, unaomba? Je, unalia, unahuzunika? Sasa akiona una huzuni inamshangaza jinsi gani ambavyo umemdogosha, umemshusha hadi yeye alivyo mkubwa, halafu unalia kwa sababu ya tatizo la chakula, anakushangaa. Kwa nini? Kwa sababu akiwa mbinguni anaangalia duniani ili aone yuko mtu mwenye akili. Ninapozungumza akili, nazungumza ni uwezo wa kuelewa. Akili ni uwezo wa kuelewa. Akili ni uwezo wa ufahamu mzuri, kuwa na ufahamu mzuri. Ninapozungumza akili, akili ni kuwa na hekima na uelevu. Hiyo ndio akili. Sasa Mungu akiwa mbinguni anaangalia waerevu wako wangapi. Sasa akikuta wewe mwenzangu uerevu wako, akili zako hazina akili, anashangaa. Akasema mimi nimemwokoa huyu awe na akili. Sasa akili yake, wakati wengine wanaenda shambani kulima, yeye analala ndio anavuta shuka. Wakati wengine wanatafuta fedha wasiingie nyumbani mwa Bwana mikono mitupu, yeye anaenda kupiga umbea kwa rafiki zake. Sasa Mungu akiwa mbinguni anaona mbona huyu hajitambui? Na kati nimemwokoa jitambue. Kwa hiyo ninapozungumza akili ni uwezo wa kufikiri vizuri na kuamua kwa nini? Kwa busara. Kwa hiyo mtu mwenye akili ana uwezo wa kufikiria vizuri, halafu ana uwezo wa kuamua kwa nini? Kwa busara. Sasa mfano, unaweza ukakuta kaka kijana kabla hajaoa, kijana kabla hajafanyaje? Hajaoa, unaweza ukamkuta barabarani anacheza gorori. Haya. Haya. Nimekula, nimekula. Anacheza bara hapo hajaoa.
Nimekula. Huyu anajitambua. Unamkuta dada kabla hajaolewa, binti alikuwa anacheza michezo yake, alikuwa na mchezo wake anacheza. Sasa kwenye ile michezo anayecheza, amepaka na vyumba pale, hivi vyumba kachora kachora na vyumba mpaka hapa mpaka na hapa, kakata ni mistari hapa, hajaolewa. Sasa tukakuta yule dada anaruka, ingilia tokelea, ingilia tokelea. Sasa hapo hajaolewa. Sasa tukamkuta dada huyu baba akapata mume. Wewe mpige makofi huyo dada. Halafu kaolewa. Baada ya kuolewa tukamkuta kijiweni pale anacheza mchezo, ingilia tokelea, ingilia tokelea. Huyu dada anajitambua. Toka mbinguni Mungu anatafuta watu wenye nini? Wenye akili. Wanaomtafuta nani? Mungu. Akiona wewe ingilia tokelea. Mbona ananirudisha Kalvari? Mbona ananirudisha msalabani? Huyu nimemwokoa mtu mwenye akili. Sasa hii ingilia tokelea ametoa wapi? Hii michezo ya glory huyu. Pa, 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 pa. Haya, nimekula. Haya, seki. Mungu anashangaa. Akasema toka mbinguni nimekaa kwenye kiti changu, ninaangalia duniani, ninamuokoa mtu mmoja mwenye akili, nimemleta kwenye ufalme wangu. Sasa lengo na madhumuni, akili yake iendelee kumtumikia nani? Mungu. Sasa akija kwenye ukaguzi utafuta wale aliookoa wanafanya kazi gani? Anakuta kazi umbea, anakuta ingilia tokelea. Ukuta mtu kwenye fungu la 10 mnaanza ngumi ngumi, unajua anacheza mchezo gani? Ingilia tokelea. Fungu la 10 hatoi. Wewe ujue uko kwenye ingilia tokelea. Sadaka mpaka tuchane fimbo, wewe uko kwenye ingilia tokelea. Jamaa tuwategemeza watumishi. Mimi si kwa nini nimulishe mchungaji? Wewe uko kwenye ingilia tokelea. Wewe uko kwenye tunataka tuwafariji wajane, tukawaone wageni, tukaone wagonjwa. Mimi siendi, kwa nini ameumwa yeye? Kwani alipanga umwa? Wewe ujue uko kwenye glory. Ujitambue, ingilia tokelea. Wakati inabidi ufanye makazi yako. Baada ya kuoa lazima mwanaume awe na majukumu ya kiume. Mwanamke baada ya kuolewa binti lazima uwe na majukumu ya ndoa, uyafanye vizuri. Sasa unaposhindwa kufanya kutekeleza majukumu ya kanisani, wewe ujue uko kwenye ingilia. Malizieni, tuko pamoja. Tunataka ibada tumalize kwa pamoja. Asibaki mtu anacheza mchezo wa ingilia tokelea. Haleluya.